Katika video hii ya FL Studio tutorial nitaonyesha jinsi gani ya kutengeneza biti ya asili ya Kiafrika. Kuna mtu alinitumia request akasema tunaomba uonyeshe jinsi ya kutengeneza biti za chakacha. Kwa bahati mbaya mziki huu wa chakacha ni mziki ambao kidogo sijawahi kukaa kusikiliza vizuri na hata sijui unaendaje. Lakini sasa katika kutengeneza biti ya asili ya Kiafrika zaidi, tutatumia mfano wa biti nyimbo za Makilikili zile, wale watu wa Malawi, sijui Malawi, sijui Zambia, I don't know. Lakini tutajaribu kutumia vibe zao zile kupiga biti ya namna hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitafungua new project. Baada ya kufungua new project, step inayofuata nitaweka tempo yangu 120. Sasa ili uweze kutengeneza biti yenye asili ya Kiafrika, basi ina maana utumie sample ambazo zenye asili ya Kiafrika, yani zina sound Kiafrika zaidi. Kwa hiyo katika vitu hivyo nitachukua clap. Kisha chukua clap yangu. Hizi sample zipo, naweza nikakutumia, lakini lazima uchangie kiasi kidogo. Sample ni shilingi 10,000 tu. Unavyotoa hizi na shilingi 10,000 inanisaidia na mimi hapo hapo napata hela ya bando niweze kuupload vitu, sababu kuendesha channel sio kitu kidogo. Kwa hiyo kama utaguswa utanitumia hiyo hela, utanitumia na email yako nitakutumia. Anyway, kwa hiyo nitachukua na clap, nitaiweka hapo, nitachukua kitu kama hiki, nitachukua kitu kama hiki na kiki. Kwa hizi ndo sample ambazo nitazitumia kwa sasa. Kwa hiyo sasa kitu kinachofuata ni kwamba nitaenda kwenye step hapa, nitaweka 8. Sasa kwenye kiki kidogo ni trick fulani inabidi uifanye. Kwa hiyo nitachukua hii nitaisogeza mbele, nitawasha metronome. Kwa hiyo nitaanza kuweka kiki yangu ambayo ni hii. Hii nitaitoa kwanza, hizi ambazo sizitumii nitazitoa, na hii nitaitoa. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Kiki inabidi uwe na sikio la kipekee zaidi, kwa sababu hazitakiwi ziende general, kwa sababu ikienda general ile tu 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 itakuwa haiko katika mlolongo mzuri. Kwa hiyo kiki zetu tutapanga hivyo, tutakuja tutapanga na hapa hivi, umeona kama hivyo, kama hivyo unavyoweza kuona. Nitaenda huyu nitaweka hivi kama hivyo. Then baada hapo nitakuja nitapiga clap. Clap zangu ni hizi. Sasa kwenye clap nitakachokifanya kwa hiyo hapa ili iwe rahisi, chukua huyu send to piano roll. Baada hapo copy, nenda kwenye clap, nenda paste. Kwa itakuwa kwa unaweka hapa.
Kwa hiyo baada ya kupiga hizo sasa, hizi nyingine utazipunguza, utashusha, utapandisha hivi, hii nitapandisha, hii nitapunguza, nitapunguza, hii nitapandisha, rest of them nitapunguza, hii nitapandisha. Kwa hiyo itakuwa makofi kama yana sound reality. Umeona? Kwa hiyo baada hapo nitachukua hii tena nitacopy, nitaenda kwenye clap nyingine hii, nitapaste clap. Hii haisound vizuri, kwa hiyo nitaenda kwenye user sound pack 1, nitaenda kwenye clap, nitachukua hii, no, nitachukua hii copy, alafu nitaenda nitapaste. Okay. No. Ya, hii nzuri. Kwa nitaenda assign free mixer, nitaenda nitaweka stereo sharper, then nita stereolize. Kwa okay, baada hapo sasa kitu kingine ambacho nitakiweka ni kadude dude tu, nadhani ni haka ya hako. Kwa hiyo nitaweka kidude hapa, nita play, nitaweka na hapa, nitaweka hivi kama hivyo unavyoona, nita select. Kwa na hizi nazo ili ziwe reality, shusha na kupandisha, kwa sababu mtu anapopiga haya madude kuna sehemu anapiga kwa nguvu, sehemu anapiga kidogo, ndo mziki unabidi uwe makini nao. Nita save, nitaandika labda Makirikiri kama hivyo unavyoweza kuona. Kwa step inayofuata tutaongeza vitu zaidi kutokana na mood yetu, lakini tuhamie kwenye piano. Sasa kwa nitaenda insert, nitaenda niteka kwanza hypersonic hii nipate kupiga kodi. Kwa nitaenda kwenye piano, nitaweka tu kodi za kawaida.
Hivyo nitaenda nita insert purity. Purity nitaenda kwenye marimba. Nitaweka kalimba, wenyewe ita kalimba, lakini hizi ni marimba, sio kalimba, ni marimba. Kwa hiyo nitaanza kuplay sasa marimba yangu hapa. Kidogo ni trick ambayo ni ngumu, lakini nitawasha metronome, piano isikike kwa mbali kidogo. Umeona? Nitaanza hapa sasa, ili iwe vizuri, nadhani tuende tuiweke kwenye playlist. Taanza.
Kwa hiyo hivyo ndo hivyo unavyotakiwa upige. Kwa hiyo kitu kingine hapa ambacho unachotakiwa kukifanya ni kwamba hizi key unabidi sometimes unazipandisha. Kwa mfano ukachukua ukaweka hivi ile ina alternate, yani umeona inavyo sound. Unaweza ukachukua ukaweka hapa. Kwa hiyo uta alternate, uta alternate, uta alternate mpaka utakapokuwa umejilizisha. Nitaweka pause, nitazipanga panga mpaka zitakaa sawa, alafu nitakuja kukuonyesha. Okay, nimerudi tena. Sasa nilichokifanya ni kwamba nilibadilisha kodi nibadilisha kwa sababu nilikuwa naona ina sound vibaya. Kwa hiyo kodi yake tu nipende kukuonyesha, nilipiga hii, nilipiga tunaenda kwa baada hapo nikapiga na marimba yake ambayo nimepiga, unaweza ukaona zimeangukia mule mule kwenye key zangu mule mule tu, lakini na sound. Nitapiga bass, lakini kabla sijapiga bass nita transpose. Kwa wale ambao hawajui kutranspose, una right click kwenye button kwenye key unataka kutranspose. Kwa hiyo ukiclick umetranspose. Nitapanga hapa hiyo bass. Ngoja tujaribu bass nyingine. Okay, baada hapo nitaenda nita insert orchestra, nitaenda nita insert solo string, nitaweka vibrato violin, na nitakumbuka kutranspose.
Solo. Hivyo hivyo iko sawa. Nitaweka, nitaenda nita clone, nitaenda kwenye woods and wines, woods wine, nitaweka flute. Hii. Okay, baada hapo